Akizungumza na waandishi wa habari Februari 13, 2022, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amesema wahamiaji hao walikamatwa Februari 11 mwaka huu saa 3 asubuhi kwenye Mlima wa Kolo walipokuwa wamejificha.
Na katika kipindi cha wiki tumeweza kukamata watuhumiwa 53 kwa makosa mbalimbali. Lakini pia mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 3 za asubuhi katika milima ya Kolo tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu wa Kiethiopia, hawa wakiwa 45, lakini umri wao ni kati ya miaka 15 na 21, na walikuwa wamejificha. Lakini wakati askari wetu wakifanya doria waliweza kuwabaini na hatimaye kuchukua hatua za kuweza kuwakamata. Lakini nia yao kubwa ni kupita katika ya ardhi yetu, nchi yetu na kwenda ughaibuni, kitu ambacho si sawa.
Pia Kamanda Lyanga amesema jeshi hilo linamshikilia Brighton Mhando ambaye alikuwa ni dereva wa gari aina ya Isuzu lenye namba za usajili T 788 ASG akiwa na saruji ya mifuko 97 iliyoibiwa kutoka mji wa serikali Mtumba, ambapo mtuhumiwa huyo amefikishwa mahakamani.
Katika misako yetu na operesheni mbalimbali, jeshi la polisi liliweza kukamata gari namba T 788 ASG Isuzu. Hii ni mali ya Brighton Mhando ambaye ni mkazi wa Ihumwa. Kama mnavyoiona hapa, gari hii ilikuwa na cement, nako ni cement ambazo zinajenga mji wetu wa serikali, mji mkuu wa serikali kule Mtumba, na walikuwa wameiba cement mifuko 97 ambayo nako ni kwa ajili ya kujenga mji wetu wa Mtumba pale. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani, lakini na cement kwa vile ni kitu cha kuharibika tayari ilishapelekwa mahakamani na ikaweza kukabidhiwa kwa wajenzi wetu walioko kule Mtumba.
Katika tukio jingine, Kamanda Lyanga amesema amefanikiwa kukamata kompyuta mpakato mali ya mhandisi Salehe Nabil wa mradi wa ujenzi wa reli ya mwendo kasi SGR iliyoibiwa katika hoteli ya Holiday Februari 10 mwaka huu. Amesema watuhumiwa watatu ambao ni wakazi wa jijini Dar es Salaam wanashikiliwa kuhusiana na tukio hilo, huku pia watuhumiwa wawili wakishikiliwa na polisi kwa wizi wa pikipiki. Kwa upande wake, ofisa uhamiaji wa mkoa, kamishna msaidizi wa uhamiaji Bahati Mwaifuge amesema hadi sasa takriban wahamiaji haramu 145 kutoka nchi za Ethiopia, Somalia na pamoja na Pakistani wanashikiliwa mkoani Dodoma kutokana na kuingia nchini kinyume cha sheria.
Kwa hiyo wana Dodoma, tusaidiane kuilinda Dodoma yetu. Kwa takwimu, naweza nikatoa takwimu kwa mataifa matatu ambayo tumewakamata. Mpaka hivi sasa tuna wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 145 katika jiji letu la Dodoma. Pia tuna raia wa Somalia ambao ni 9. Pia tuna raia wa Pakistan ambao ni 4. Wengine kati ya hao tayari tumeshawafikisha mahakamani na hawa tutawafikisha mahakamani.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.